Mwenyekiti, tuna kero ya viwanda maeneo tunayoishi, lakini leo viwanda viko kila mahala, jambo ambalo linafika mahala sisi wananchi tunaathiriwa na vumbi la mbao, ukizingatia kwamba kuna nyumba zingine ambazo unakuta kuna wagonjwa, mashine zinaunguruma kuanzia asubuhi mpaka usiku wa saa 6, ili mradi tu umeme umewapa fursa.
Vilabu vya pombe. Lakini sitaki kwenda huko kwenye vilabu vya pombe peke yake, hata kwa hawa wanaosema bia, yani pombe za kisasa, wamegeuza kuwa maeneo ya kufanyia biashara, kuuza na kupiga mziki. Kataa. Moja. Lakini namba mbili, mashine za kusaga zimezagaa. Hawa matajiri wanatutesa.
Lakini wakati mwingine unaweza kutembelea mazingira ya shule, mwalimu alivyovaa unashangaa, hivi huyu ndio anatulelea na kutufundishia watoto wetu? Hawa mabinti tunaopiga kelele, watoto wanaharibika. Wakati mwingine wanaanza kupata malezi, wanamwangalia mwalimu wao alivyo kimavazi, na wao wataishi hivyo hivyo kijamii. Kwa hiyo rai yangu, serikali, kama kuna uwezekano, chama kiwaambie viongozi wa serikali.
Nimesikia habari ya walimu mavazi yao shuleni, kwa kweli hairidhishi. Vazi anayovaa anatoka kwa watu, sijui kama huyo mtoto anaweza kuwa na maadili.
Na tuwaombe sana mtusaidie huko kuweka nyie mnao mnaofanya hali iwe hivi kama ilivyo ya Mpanda, sababu kuna amani na utulivu, si ndio? Lakini wanaofanya amani na utulivu wa kwanza uwe hivi ulivyo ni watu wa dini. Na mimi kama viongozi wa chama, mimi niombe tutawalinda kwa nguvu zote kama taasisi, na hasa kwenye migogoro ya ardhi.
Kutoka Katavi, Alex Ngereza, Star TV.
Nyingi hazina hati.
Jina Mkawawa.
Rashid Naso Kawawa. Nyingi taasisi za dini hazina hati, na ukuta kwenye hati watu wanasumbuliwa sana. Hilo la kwanza. La pili, sisi tushalalamika hata kwa RPC Kuzaga. Kuna swala hili la watu kutangaza. Mtu anafanya ibada ndani ya msikiti, anaweka anaanza kutoa matangazo yake pale, watu wanaendelea kufanya ibada, inawachanganya. Na hili swala tushamwambia hata RPC Kuzaga, sema hili swala lazima nishughulikie. Akamwambia afisa ustawi wa jamii kwamba wanatoa vibali, wape masharti hao watu, sehemu za ibada, sehemu za kuheshimiwa. Lakini mpaka leo wanaendelea kufanya hivyo, hasa sehemu za sanaa. Utakuta mtu anafanya kama ile makusudi, kila sehemu akana dakika 5 sita tutasali, watu wanabaki kusali na magari.
Au wanaozunguka na magari.